Ngenga za wananchi.
Karibu sana, tunaendelea na ngenga za wananchi kutoka pale ambapo tumeishia. Tunazungumza michango ilivyokithiri shuleni. Je, ni kweli imekithiri? Wazazi ambao nimezungumza nao wanasema ya kwamba michango, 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 michango iko mingi kweli kweli, na mingi ya sasa ni ile ya mitihani. Shule zingine wazazi wananiambia mitihani wanachangishwa mara mbili kwa wiki, wengine mara tatu, zaidi ya shilingi 2000 kila siku inatumika. Bado wazazi wanaendelea kuzungumza kuhusiana na michango kuzidi shuleni. Mimi ni Samson Charles kutoka hapa Mwembeyanga.
Maeneo yapo, ni bora tuambiwe wazazi, bwana, kuna kuchangia shamba la shule ili chakula kinachopatikana pale kitakidhi shuleni kwa watoto wenu. Lakini haya maswala ya kutoa michango ya Jumamosi, Jumapili, we mpaka Jumamosi unaambiwa mchango wa kazi gani? Huyo mtoto na kanisa ngapi kumfundisha maadili hapo nyumbani ya wazazi? Kwa hiyo mimi nina imani serikali inatakiwa ishuke huku chini kupitia wizara maalum ya elimu, waje huku chini, sisi wananchi tuambie kero zetu, kwa sababu haya masuala ya walimu sasa michango sisi tumechoka. Mwisho wa siku tutakuwa watoto wengine tunawaficha, tuwapeleke shuleni. Mimi nina imani hiyo. Asante sana.
Shukrani sana.
Naomba kidogo nichangie mwisho kidogo, labda nisije nikasahau. Ujue sababu kubwa inakuja nini? Hiyo sababu kubwa inakuja nini? Hii yote kwa sababu hawa viongozi watoto wao wasome katika shule za kata. Lakini kwa kama viongozi watoto wao wasoma shule za kata, kwa nini hawasomeshi? Wanajua kabisa kuna madudu. Wanajua kabisa elimu ipo chini. Na ndio maana kwa sababu wao wametoka katika mazingira magumu huko chini, hawahitaji tena watoto wao wasome katika mazingira magumu. Lakini kwa wale viongozi wasoma shule yao nani, watu wao wasoma shule za kata, hivi vitu vingekuwepo. Labda kama maafisa wa elimu wanakaa miaka 10 5 katika mkoa mmoja. Hii na issue wabadilishe. Mtu atoka Kondoa na ndani mlete Dar es Salaam. Maafisa elimu mpaka maafisa elimu wote toa. Peleka mikoani kuchukua wengine leta Dar es Salaam. Kidogo itasaidia. Mtu akifikiria ni miogo ya kule, akifikiria ujua kule, alafu kabla hajakuja huku unawapa semina. Tubatoe wenzenu mfumo wa Dar es Salaam wote au sehemu fulani sehemu yote. Na tunaomba kitu fulani kitu fulani kisifanyike. Tunataka kifanyike 1 2 3 4 5. Watanzania waliokuwa wanaogopa. Watanzania waliokuwa watiifu kwa rais watalifanyia kazi na wananchi wataenjoy.
Samia Suluhu Hassan ni msikivu, ni mwelewa. Awaite wote, afisa elimu wote mkoa, wote wote wilaya zote, akae Tanzania nzima, akae nao chini. Hizi kero za wananchi ziishe. Sababu hazitakusha. Sababu mimi nasoma bure Shatemeke. Mimi si kulipa la uji mimi. Ela mwangu mimi posilipi la mwenge. Mpaka na mwezi saa 7 mpaka nakwenda Makongo. Sija kulipa chochote posilipi. Lakini hizi kero sasa hivi zinazidi. Wananchi waite wote wa mkoa, afisa elimu wote akae nao chini. Hizi kero ziishe na walimu wote. Baadhi mwalimu akutoa mwalimu kasoma mwalimu. Leo hii mwalimu anatolewa kwenye walimu kwa afisa mtendaji wa kata. Sija kuona kitu kama hicho. Huu ni msiba mzito sana Tanzania. Walimu anakuwa afisa mtendaji wa kata, kwa mtu anasomea kazi ile. Ndio maana kutoa elimu, elimu inashuka. Mwalimu ambaye taaluma yake asomea chuo kikuu cha walimu Duse, wewe unampa kazi afisa kata, mtendaji wa kata. Sija kuona kitu kama hicho. Haitakiwi. Kuna watu wanasomea kazi ile, watu wa kata, mambo ya mazingira wanayajua. Sasa mtu anasomea mambo ya mazingira unamwacha. Mimi ndio ombi langu, kae nao chini wote Tanzania nzima.
Asante sana. Malinyi, utamaliza na kibiriti.
Mheshimiwa Rais anapowachagua anawaamini kwamba wanakwenda kufanya kazi ya wananchi, lakini watu wakifika huku sasa chini hawafanyi ile kazi aliyowaamini rais, wao wanakwenda kufanya yao, sawa, baada ya kuwatumikia wananchi. Shona, baada ya kuwatumikia wananchi. Sasa hili ni kosa. Kwa mfano, unakuta kabisa hata hii mifereji unakuta imejaa maji, sawa? Huwezi kusema Mheshimiwa Rais ataona kama huku, sawa. Serikali inaanza kwa mjumbe, inaanza kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa, kuna mtendaji wa mtaa, sawa, lakini utakuta haishughulikiwi, sawa. Sasa hii inaleta manunguniko kwa wananchi. Nirudi tena hapo hapo kwenye elimu kidogo tu, kwenye elimu mimi kuna mtaala kidogo ambao umeletwa unaokuja hapa juu hapa mbele, sijauelewa.
Darasa la sita.
Kwamba la sita ndio umalize shule. Unaona, form 4 ndio elimu ya msingi. Lakini miaka ya nyuma mimi ni 77 nilikwenda kuanza darasa la kwanza. Niliweka mkono hapa. Umri tayari wa miaka 8 imetimia, lakini uko hapa hujafika hapa. Nikaamba bado rudi nyumbani, nikarudi nyumbani. 78 nikarudi tena. Kidogo Ukafika hapa nikaanza darasa la kwanza. Sasa hivi mtoto wa miaka 5 ndo anaanza darasa la kwanza. Sawa eh? Uelewa wake unakuwa kidogo. Ile ya miaka 7 ilikuwa kidogo, mtoto anaanza uelewa fulani fulani. Sawa? Sasa leo unaposema darasa la 6 awe amemaliza, akitoka hapo unamkimbiza, unamkimbizia nini? Tuna uharaka kuwapa ajira wakati kuna wasomi kibao, kuna mavyeti ya vyuo vikuu viko ndani, tutome viko ndani, tunachoma miogo. Tunakimbilia wapi? Ili kwa watoto darasa la 6 waende, tunawakimbizia wapi? Eh? Mimi ningeona bunge, ni shauri tu waheshimiwa wa bunge ili waliangalie tena la watoto kumaliza darasa la 6. Kwa kweli tunakwenda kuiponda elimu. Sawa, tunakwenda kuwaumiza watoto.
Muda umekimbia. Tumalize na kibiriti.
Naam, asante sana ndugu mtangazaji. Hii mada kiukweli nzuri. Mimi kuna majambo kama mawili ambayo nataka niishauri serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan. Iko hivi. Wananchi wana imani kubwa sana na Mheshimiwa Rais kuhusiana na masuala ya elimu kwenye nchi hii. Lakini kiukweli ukifuatilia kwa kina, watendaji wa serikali kwenye mamlaka mbalimbali wanaiangusha serikali ya Mama Samia. Sasa sijui kwa makusudi au kwa bahati mbaya. Kwa sababu mimi ni mfuatiliaji mzuri sana. Nimefuatilia ziara za waziri mkuu karibu zote alizokuwa anazifanya mikoa kabla bunge la bajeti halijaanza. Hakuna hata mkoa mmoja, wilaya moja ambayo alikwenda akakosa kupokea malalamiko yanayohusiana na masuala ya elimu. Tafsiri yake kwamba hilo eneo lina shida. Ukifanya valuation yani kwa hayo matokeo, kwa sababu kama watu wanalalamika manake tafsiri yake mambo hayako sawa. Hilo eneo la kwanza. Eneo la pili, mimi nashauri kama kuna uwezekano serikali warudi waangalie hii sera ya elimu bure. Inawezekana waitungie sheria iwe jambo rasmi kama sisi wazazi tulivyotungiwa sheria ya mtoto na namba 21 ya mwaka 2009 iliyokuwa inaelekeza yale mahitaji muhimu ya mtoto, mzazi ukishindwa kuyatekeleza manake ushtakiwe, ili na sisi wananchi tupate nafasi. Wale waliopewa dhamana kwenye ngazi mbalimbali wakishindwa kutekeleza na sisi tukawa tunafanya yetu, tupate nafasi ya kuwashtaki, kwa sababu inawezekana wakawa wanatufanyia sisi makusudi, kwa sababu sina tafiti rasmi, lakini kwa tafiti za juu juu, kwa uzoefu wangu, kwa eneo ambalo mimi nakaa, sijawahi kumuona mwenyekiti wa serikali ya mtaa hata diwani mtoto wake yuko kwenye hizi shule ambazo sisi watoto wetu wanasoma. Kwa hiyo mfano wangu mimi naanzia hapo kwenye eneo ambalo mimi naishi, sijamuona mwenyekiti wa serikali ya mtaa, sijamuona madiwani au madiwani waliopita kwamba watoto wao wako kwenye hizi shule zetu za umma. Kwa hiyo inawezekana wenzetu wanatufanyia sisi makusudi kwa sababu watoto wao hawapo huku. Hilo eneo la pili. Lakini eneo la tatu, kama malalamiko yamekuwa mengi kuliko positive ambayo nyinyi serikali mnaitegemea, hivi hamuoni kwamba hilo jambo hapo lina shida? Sasa serikali, namuomba Mama Samia, wananchi wanakupenda sana, lakini kuna wakati hawa watendaji wako wa chini wanakutengenezea uhasama na wananchi, inafikia pahala watu wanaichukia serikali yao kwa sababu ya haya mambo. Na mimi la mwisho kabisa nilikuwa nataka niombe, tukiwa kama wazazi au walezi, tuko tayari hata leo serikali mkituambia mfute hii mturudishie ada, hata tulipe 300,000 400,000 kwa mwaka, kwa sababu hii michango inayofanyika shuleni, nani ana auditor? Nani ana monitor pesa za chakula za watoto ambazo sisi wazazi tunatoa? Zinafanyiwa auditing na nani? Kwa hiyo isifikie pahala afisa elimu pamoja na wakuu wake wa shule wakatengeneza machaka kwa ajili ya wao kuendesha mipango yao ya maisha. Kuna mtu mmoja hapa mwenzangu ametoa ushuhuda. Uji unaopikwa shuleni, wewe mzazi wa kawaida, yeye alipata nafasi ya kwenda kuonja ule uji akakuta hauna hata ubora. Sasa tafsiri yake ni nini? Lakini kingine, hizi shule zetu za umma zina watoto wengi sana. Hiyo michango inaendana na kile ambacho watoto wetu wanakula, especially kwenye chakula. Sasa mimi naiomba tu serikali sikivu ya Mama Samia, hebu jaribu kuangalia haya mambo. Naamini una uwezo mzuri, unao baadhi ya wasaidizi wazuri akiwemo waziri mkuu wako, na akatembea karibu mikoa mingi kabla hajakwenda kwenye bunge la bajeti, kapata ushuhuda yeye wa kuona malalamiko haya yamekuwa makubwa. Na sisi kama wazazi tunaongea kwa uchungu, kwa sababu leo hii ukimfata mwalimu mkuu ukishamuoji haya mambo, ana wahalati walimu Wako wewe atanyanyasika siku zote. Babako sana anajitia kimbelembele. Tena sisi wengine ukenda pale umevaa kidogo shati zuri kama hili la kwangu, unaonekana unataka kuja kutusumbua tu hapa, kakosa kazi ya kufanya. Basi mwanao atanyanyaswa wewe, atapewa masingi kila siku, atapewa maneno ya kukatisha tamaa. Kwa hiyo mtoto kisaikolojia wanamuasili, hayo mambo yapo. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba kwanza, nashukuru nyinyi watu wa media wa East Africa kuja huku chini, huku kwenye grassroots, kuja kuonana na sisi, kusikia ya moyoni kutoka ndani ya nafsi zetu. Na hizi media zipo kwa ajili na sisi tupate nafasi ya kusema. Inawezekana wengine hatuna uwezo wa kuingia kwenye hayo mamlaka ya kimaamuzi, na kwa namna moja nyingine watu ambao tunawapa dhamana au wenye vitu wa serikali ya mtaa pamoja na madiwani, kuna wakati inawezekana kweli wakawa wana madhaifu, hawayasimamii haya kwa msingi unaohitajika, lakini kiukweli kabisa si wananchi huku chini tunaumia, na hali ya maisha sasa hivi imekuwa ngumu, na ndio maana unakuta watu kuna wakati wanaikasirikia serikali yao kwa sababu hawa watendaji wakati hapa kuna vitu wanavifanya va ovyo. Kwa hiyo mheshimiwa, tunakuomba kaa na cabinet yako. Unaye waziri mkuu kijana ambaye ana umri kama unaofanana na sisi na anajituma. Ule jamaa anafanya kazi na mimi namfahamu vizuri kwa sababu akili yake iko vizuri, yuko very bright. Mwigulu Nchemba, mtumie yale ambayo ulikwenda kuyagundua huko kwenye mikoa michache, tengenezeni mpango kazi, shukeni chini mje kutusaidia si wananchi. Mimi naomba niishie hapo ndugu mwandishi, na ninawashukuru sana nyinyi waandishi kwa kuja kuonana na sisi, na sisi tutoe ya kwetu. Hatuna dhamira mbaya, tunazungumza haya kwa lengo la kutoa nyongo zetu angalau zisikike, mwisho wa siku kuwe na mabadiliko. Ndio tunachohitaji sisi, watoto wetu wakisoma kwa amani wapate hiyo hiyo elimu, hata kama akikosa ajira, lakini elimu itamsaidia kukabiliana na changamoto mbalimbali. Asante sana ndugu mwandishi.
Sekunde. Mimi naombi kwa mkurugenzi wa East Africa TV, kipindi hichi atuongeze liwe lisali moja, sio dakika 40. Tuna mengi ya kuzungumza. Atuongeze kipindi kiwe lisali moja. Tuna mengi.
Hata hivyo, suala hili limewahi kufikishwa bungeni na likajibiwa na Waziri Mkuu wa Tanzania Dr. Mwigulu Nchemba.
Nimeelekeza halmashauri zote ziweke bajeti za mapato ya ndani kuweza kuhakikisha kwamba walimu wale ambao wanawaongezea kwa ajili ya kuwafundisha watoto wetu walipwe kutoka katika vyanzo vile, kwa sababu wazo lenyewe la kuwa na walimu wa kutosheleza ni wazo zuri, kwa sababu hata sisi hapa waheshimiwa wabunge, mnakumbuka kuna wakati kulikuwepo na utaratibu, enzi zile kulikuwepo na utaratibu wa tuition. Wakati mwingine tulikuwa tunamuelewa mwalimu wa tuition kuliko yule anayefundisha hata pale darasani. Kwa hiyo wazo la kuwa na walimu wanajitolea si jambo baya, lakini walimu hawa hawapaswi sasa kuanza kulipwa na wazazi. Nchi yetu haijataka wazazi kuajiri walimu kwa ajili ya watoto wao. Kwa hiyo mamlaka ya serikali za mitaa pale ambapo pana uhitaji huo wajiratibu, watumie mapato ya ndani kuweza kuhakikisha kwamba badala ya kwenda kwenye michango watumie mapato ya ndani kuweza kuhakikisha wanakava masuala ya aina hiyo.
Jamani, mimi nashukuru sana, nyinyi ndio bunge la wananchi huku chini, yaani sio bunge la jamhuri a. Yaani ukisikia bunge la mitaani ndio nyinyi hapa. Shukrani sana Mwembe Yanga hapa ambapo huwa wanajadili masuala ya msingi sana ya kijamii na haya yanabakia kuwa ni maoni yao. Mimi ni Samson Charles, tumemaliza hapa Ngenga za Wananchi. Mpaka wakati mwingine tutakuwa katika eneo gani? Endelea kufuatilia Ngenga.
Ngenga, ngenga, ngenga za wananchi.